Mtazamaji wa Manara TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali za michezo. Kama ilivyo ada, tunazungumza michezo, lakini pia tunapata uchambuzi yakinifu kutoka kwa wabobevu ama wachambuzi kutokea hapa nchini Tanzania. Tunafahamu vilabu vyetu vinne ambavyo vinatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Simba na Yanga wao wapo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Singida Black Stars pamoja na Azam FC wao wanatuwakilisha kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Jioni ya leo wananchi Young Africans wanakwenda kutupa karata yao ya kwanza kabisa dhidi ya Wiliete Benguela ya nchini Angola kwenye mchezo wa hatua za awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati kesho ni mnyama Simba Sports Club ambaye naye anakwenda kutupa karata yake ya kwanza dhidi ya Gaborone United kutokea pale nchini Botswana. Stori kubwa ambayo inaenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hivi sasa ni kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Fadlu Davids, ambaye inasemekana kwamba amepewa mechi tatu pekee kuondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sababu kubwa ni kufungwa mara 4 mfululizo na mtani wake Yanga Afrika, lakini ikiwa ni mara ya 6 Simba kufungwa na Yanga Afrika. Tunaye hapa Lugano Israel ambaye ni mchambuzi wa soka kutokea nchini Tanzania. Tutazungumza naye kuhusiana hili linaloendelea juu ya Fadlu Davids, lakini pia kuelekea katika mechi za kimataifa kwa Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kheri.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mzima kabisa.
Mzima. Nimepatia?
Kabisa, hata mimi mwenyewe nimeenda sawa eh?
Kabisa kabisa. Lugano, vipi lakini?
Mungu ni mwema kabisa.
Mambo yanakwenda.
Unajua ukiwa mzima, ukiwa na afya, jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa kabisa.
Tukiwa na utaratibu wa kutembelea makanisa, mahospitalini, magerezani, utajua kwamba thamani ya uhai, uhuru, afya ni kitu kikubwa sana.
Kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Leo ni Ijumaa, lakini siku mbili kabla ilikuwa ni Jumanne, ambapo muda kama huu ilikuwa ni mshike mshike. Wanasema usiku wa deni haukawi kukucha, na ndivyo ambavyo ilikuwa. Tulikuwa tukisubiri tu zile dakika 90 za mchezo wa Kariakoo Derby ambao ulikuwa ni mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Finally mchezo ulichezwa na Yanga ilipata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua. Lakini goli ambalo pia linazua utata kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa, wengine wakishinikiza kwanza ni offside, lakini wengine wakisema ilikuwa ni clear goal. Tuanzie kwako, ulikuwepo Benjamin Mkapa bila shaka.
Ndio.
Kuanzia mpira unaanza mpaka unamfikia Pacome anatupia kimiani, kulikuwa na offside pale?
Ya kabisa, kuna matukio mawili pale ambayo yalitokea. Tukio la kwanza ni lile kukaa kwenye offside. Kukaa kwenye eneo la kuotea wala sio dhambi. Dhambi pale unaponufaika na tukio lenyewe ambalo linatokea la kuotea. Yaani wewe kukaa sehemu ya kuotea sio dhambi. Lakini unapoenda kuhusika na tukio la kuotea ndo dhambi yako inapoanzia. Kwa hiyo Pacome alikuwa kwenye eneo la kuotea na akahusika kwenye tukio la mchezo wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni offside. Lakini wakati ile anahusika, alihusikaje? Sio kucheza tu mpira, akaenda kumdisturb mtu au kumzuia mtu ambaye alikuwa anaenda kufanya tukio. Kwa hiyo kuna matukio mawili ambayo yalitokea pale.
Okay.
Kwa hiyo tukio la ambazo lilitakiwa lihukumiwe, la kwanza kabisa ambalo kibendera au mwamuzi msaidizi, tukio la kwanza ambalo itakiwa lizingatie ni la kuonyesha offside, ambao ndio jukumu la mama kwake kibendera.
Okay.
Watu hawazungumzi kuhusiana na yule ambaye alitakiwa kumsaidia refa, kwa sababu unaweza kumhukumu Arajiga, lakini kumbe kuna mtu ambaye alistahili kupata hukumu kabla Arajiga, kwa sababu Arajiga hawezi kuiona ile mistari.
Arajiga.
Mistari anaiona mtu ambaye anamsaidia mwamuzi wakati, ama Mohamed Mkono.
Arajiga ambaye alikuwa ni Mohamed Mkono, sio?
Yeye ndo alikuwa anaona kabisa huyu katika eneo la kuotea hana dhambi, lakini ambona akaingia ndani kaenda kuhusika na nini? Na tukio. Kwa Mohamed Mkono anaenda kuhukumiwa kwanza kwa kuto kuzingatia tukio ambalo alilifanya Pacome la kuingilia mpira. Hilo ni kwa upande wa Mohamed Mkono. Lakini ukija kwa Arajiga, wakati tukio linatokea, yeye mwenyewe alikuwa nyuma ya migongo ya wachezaji wakiwa wanakimbilia kwenye eneo hatari. Watu hawazungumzi, Arajiga alikuwa katika maeneo gani?
Okay.
Alikuwa anafuatilia vipi yale matukio? Yuko nyuma anaona Nzengeli anaingia na mpira. Kuna mtu ambaye alikuwa anamuona yuko ndani, alafu kaingia ndani kaenda kumsukuma mchezaji. Lile ni tukio la Arajiga moja kwa moja ambalo itakiwa seme kuna faulu imetokea hapa. Kwa kuna watu wawili na matukio mawili ambayo yanahusika. Msaidizi wa Arajiga ambaye ni Mkono yuko pembeni, angetakiwa kuona kwamba yule alikuwa ameotea.
Kutokana pia kuingilia mchezo. Lakini Arajiga mwenyewe ile tukio ambalo analiona, mtu anaenda kukuzuiliwa katika tukio ambalo analiona haliko sawa katika mchezo, hasa katika eneo la boxing. Kwa hiyo watu wawili na matukio mawili. Lilikuwa sio goli lile.
Tukiondoka kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo Simba alipoteza na ni mara ya 4 kwa kocha Fadlu Davids.
Ndio.
Baada ya mchezo ule hata mashabiki ambao walikuwepo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ukijaribu kuzungumza nao wanakwambia kocha hatoshi, tunatamani kumuona anaondoka na kuja kocha mwingine. Na mpaka jana, juzi, leo kuna taarifa ambazo zinaenea kwamba huenda Fadlu Davids akatimikia kwenye klabu ya Kaizer Chiefs, kwa maana ndoa ya Nasruddin Mohamed Nabi tayari imevunjika na klabu hiyo ya Kaizer Chiefs. Taarifa hii baada ya wewe kuipata, unaona ni wakati sahihi sasa wa Fadlu Davids kuondoka, na huenda je akaondoka kweli ndani ya klabu ya Simba?
Unajua kujiuzulu kwenye timu sio lazima umekosea sana. Unaweza ukawajibika tu kwa kile ambacho kimetokea. Nadhani kuna baadhi ya viongozi hata kwa upande wa kisiasa walishawahi kujiuzulu, sio kwamba yeye ndo alienda kufanya, ila yeye kwa sababu anawajibika kwenye kile kilichotokea, unawajibika, unaondoka kwa ajili ya kulinda heshima yako. Sasa Fadlu Davids, mimi nishawahi kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba Fadlu Davids ana kila sababu ya kujitathmini kwenye dabi. Hakuna kocha yoyote ambaye alishawahi kufungwa mara tatu mfululizo akabakia ndani ya vilabu vya Simba na Yanga. Watu wana data, watafute kocha yoyote ambaye alishakufanya hicho kitu. Hakuna. Yaani hii rekodi ameitengeneza nani? Fadlu Davids.
Fadlu Davids.
Ndo kocha pekee ambaye kafungwa mara nne mfululizo, lakini bado hatujatangaziwa mpaka dakika hii kama mkono wa kwaheri. Sasa kuna mambo mawili. Kuna kwanza kwenye uongozi wa Simba, lakini kuna upande wa Fadlu mwenyewe. Fadlu mwenyewe anajisikiaje kufungwa mara nne mfululizo na timu ya Yanga? Anajisikiaje? Lakini kwa upande wa Simba wanamuonaje Fadlu Davids kubakia ndani ya kikosi chao na huko amefungwa mara sita mfululizo? Unajua yeye mwenyewe kafungwa mara nne, lakini kama klabu imefungwa mara sita, yeye mwenyewe akishangia mara nne, wanamuonaje?
Mara 4, yeah.
Haijawahi kutokea. Kitu ambacho kinambeba Fadlu Davids mpaka dakika hii kubakia ndani ya Simba ni kufika katika hatua fainali ya ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho ambalo alifika hatua fainali.
Kombe la shirikisho.
Lakini wanamuonaje? Ndio maana anasema kuna vitu viwili, Fadlu mwenyewe na Simba. Kwa Fadlu mwenyewe pengine angejitathmini mwenyewe kwamba kwa heshima ambayo nimeitengeneza, kufungwa mara nne na Yanga, hebu nijiuzulu, kwa sababu angepata thamani kubwa sana kwamba yani mazingira yaliyofanya ajiondoe ni haya. Watu angejua kwamba hajaridhishwa na mazingira yaliyofanyika. Kwa maana hata vilabu vingine wengine angeona kabisa huyu ni kocha ambaye kajitathmini kwamba haiwezekani. Kuna kipindi hakuwa na kikosi kizuri, ajiandaa kwamba atafanya vizuri, lakini kuna mazingira ambayo hajafurahishwa, angejenga heshima yake. Umeelewa? Kwa upande wa Simba, hivi vilabu unapofungwa, yani timu ya Simba ikifungwa na Yanga, timu ya Yanga ikifungwa na Simba, viongozi ndani yake wanakuwa wanajihatarisha nafasi zao katika nafasi za uongozi. Ukiangalia ndani ya Yanga, wakikwambia jinsi kipindi ambapo Yanga alikuwa anafungwa, hali ambayo walikuwa wanapitia viongozi ni hali mbaya. Kwa hata Simba sio kwamba wanafurahi kwa hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wanaangalia tutafanyeje, tumuondoe, tufanyeje. Labda vitu ambavyo watu walikuwa wafahamu, mimi za ndani ambazo nilisikia kabisa. Kawaida mchezo wote unapoisha lazima kuwepo na tathmini ya mchezo.
Ndio.
Iwe umefungwa au umeshinda, viongozi wakae, tumeshindaje, tumeshinda vizuri, inakuwaje, kama kuna nini na vitu kama promotion na vitu kama hivyo. Za ndani ambazo nilisikia, kulikuwa na kikao ambacho kilikuwa kinajadili kuhusiana na tukio la kufungwa na Yanga.
Okay.
Kulikuwa na mpasuko katikati, kuna mmoja upande wa kulia, mwingine kushoto, kwa maana ya viongozi. Kuna wengine ambao wanasema kwamba hebu tumpe nafasi, kufungwa na Yanga sio issue. Tumeona goli lenyewe limefungwa kama ambavyo tumezungumza la mazonge mazonge.
La mazonge.
Sasa hebu tumpe nafasi. Kuna wengine wanasema no, hatuwezi kuizoea fedhea ya namna hii. Fadlu Davids hana uwezo wa kuifunga Yanga katika michezo minne yote.
Amekosa mbinu.
Amekosa mbinu ya kuifunga Yanga hata kama kilitokea hivi, lakini mbona huko nyuma pia akafungwa? Kuna kitu gani kipya? Tumlete kocha mwingine. Kwa hiyo kitu kilichomsababisha mpaka maamuzi asitoke ya kumuondoa Fadlu Davids ni kitu kimoja tu. Simba wana mchezo mwingine ambao wanatakiwa kusafiri kwenda kucheza huko Botswana dhidi ya Gaborone, ambapo waitaka tu wacha kacheze huo mchezo, zeni waje na maamuzi ya mwisho. Sasa maamuzi ya mwisho yalisimama, kuna wengine wanasema aondoke, mwingine abaki, hawajafika conclusion. Sawa? Na wengine pale pale wakasema kama anabaki Itabidi basi tumpe hata michezo ya uangalizi, kama kikosi kitakuwa kinacheza vizuri au wamepata matokeo, tunaweza tukaondoka naye. Hizi taarifa huenda pia hata Fadlu mwenyewe zinamfikia. Kwa hiyo taarifa ambayo sasa ikaibuka nyingine tena, hiyo ni taarifa ambayo nikupe mfano. Kwa sisi wanaume, hata kama mwanamke ulikuwa unamfuja kiasi gani unamchukulia poa, ukimwona kuna mwanaume mwingine anamtaka mtu wako akaonyesha nia, unaanza kujiuliza huyu kaona ndani yake kuna nini? Anamtaka yule ambaye anamuona mtu wa kawaida.
Ndio.
Huyu anamtaka Hata kama ulitaka kumwacha dakika za mwisho, akamwambia mama rudi kwanza ndani tuyajenge kwanza, haiwezekani. Ndio kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba.
Okay.
Nia baadhi ya kumwachia Fadlu Davids aondoke ilikuwa ni kubwa, si ndio? Lakini mara baada ya kuonekana Raja Casablanca wanamtaka, wamesema hebu tuangalie kwa nini hao wanamtaka hao. Kuna kitu, kuna potential ipo ndani. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunavyozungumza mpaka dakika hii, kwa upande wa Simba viongozi wake, taarifa ambazo nazisikia sasa hivi wanapambana kumbakiza Fadlu Davids, kitu ambacho mimi nakuona hakiwezekani kwa sababu Raja Casablanca wameweka pesa ndefu kwa Fadlu Davids, mara tatu, zaidi ya mara tatu ya mshahara anaopata Simba.
Okay.
Mshahara anaopata Simba ni mrefu, lakini mara tatu maana yake ni kitu ambacho mtu hawezi kukataa.
Ndio.
Na kwa upande wa Kaizer Chiefs, Afrika Kusini pia ni timu ambazo zinatoa pesa nyingi. Lakini makocha wengi wa Afrika Kusini wanapenda nchi yao sana, asikwambie mtu. Kama ilivyo hata wachezaji wa hapa, anaweza kaenda huko akiona nini anarudi hapa, maadamu acheze zile timu kubwa, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates au Mamelodi Sundowns.
Anarudi.
Sasa amepata ofa ya kwenda kucheza kuifundisha Kaizer Chiefs, wakati ndani ya Simba kukiwa na mazingira mabaya, umeelewa, ambayo yeye mwenyewe hajui.
Kusimamia.
Ndio maana nakwambia pengine zile taarifa pia nasikia Fadlu Davids. Mpaka dakika hii mimi nachukua 10% tu ya Fadlu Davids kubakia ndani ya Simba kwa tetesi ambazo zimenisikia na vyanzo mbalimbali vya kuondoka kwake, stress ya kinachoendelea.
Hatari. Okay.
Na nimtaje tu, ni brother anaitwa Jemedari Saidi kaandika, anasema kwa yeye anataka yuko tayari kuondoka kwa sababu aoni kama kuna ulinzi wa kazi yake ndani ya Simba.
Okay. Okay.
Unajua kocha akisema ulinzi amaanishi kwamba anakosa labda kuna watu watampiga au wanafanya nini. Yani hakuna uaminifu kumwamini kama kesho ataendelea kuifundisha hii klabu.
Okay.
Anasikia maneno ambayo yanazungumzwa juu ya yeye kuondoka ndani ya klabu.
Ya Simba.
Hata kabla mimi nilikuwa nazungumza, kuna watu walikuwa wananiambia da, unaongea kitu kweli, lakini kuongea kipindi hiki ni ngumu sana hata viongozi kusema kama anaweza kumfukuza kabla ya mchezo. Lakini kiuhalisia mpaka watu wakasema da, akifungwa mpaka dakika hii huyu kocha itabidi tuachane naye. Sio kwamba makocha hizi taarifa haziwafikii, zinawafikia vizuri. Kwa hiyo mazingira yaliyopo sasa hivi Simba ni kufikiria tu kama ni option nyingine ya kumpata kocha mwingine. Tena kocha ambaye wa kumtaka Simba inawezekana awe ni kocha ambaye anaijua soka la Tanzania, sio mtu ambaye anakuja kujifunza kwenye soka la Tanzania.
Kama alivyo Nasreddine Mohamed Nabi, kwa maana tayari ndoa yake imevunjika kule na Kaizer Chiefs na amewahi pia kumfunga Simba akiwa na Yanga Afrika.
Tena Simba kama watakuwa wanataka kutafuta mwarobaini wa matatizo yanayotokea ndani ya Simba, kikosi cha Simba, Nabi ni mwarobaini tosha kabisa. Yanga, Nabi anaichukua Yanga ilikuwa katika wakati mgumu sana. Miongoni mwa watu ambao nilikuwa na mchallenge katika maswali ni mimi pia, nilikuwa na mchallenge Nabi kuhusiana na kikosi chake. Nakumbuka tulikuwa kwenye hoteli moja huko Masaki inaitwa Slipway, kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari. Kipindi hicho yupo Hasani Bumbuli. Tulimpiga maswali Nabi mpaka akatamani kulia, akasema jamani, nipeni muda naitengeneza hii timu ambayo itakaa miaka mingi. Leo Yanga inaokaa sasa hivi ni Yanga ya Nabi.
Ya Nabi.
Mtu asije akasema bwana ameingia sui Gamondi alikuja ametengeza Yanga, na Gamondi kakuta ganda la ndizi kateleza nalo, sui nani kakutana ndizi, wote ganda la ndizi.
Ramovic, Milodi.
Kwa hiyo hicho kitu ambacho Simba ataenda kukifanya kizuri, Nabi anajua soka la Tanzania, anajua jinsi ya kuwaenda wachezaji ambao wanajitafuta, timu ikiwa katika mazingira magumu afanye nini. Kwa hiyo Simba mimi akiniambia cheza karata, naambia yani nikifumba macho naambia Nabi kama anapatikana.
Okay.
Tatizo ni kwamba soka letu la Tanzania lina zile tabia ambazo sasa hivi naona kama zinavunjwa vunjwa hivi. Kuna tabia ambazo zinaondoka ondoka, naona kama tunaingia kwenye kusasa kwamba mchezaji ambaye amecheza Simba akija huku unamuita mamluki, huwezi kumpa garantia kwamba anaweza kufanya kitu kizuri.
Okay.
Hakuna mtu ambaye anaajiriwa kwa ajili ya kuiharibu kazi yake kwa ajili ya manufaa ya mtu mwingine kumpa sifa.
Sahihi.
Nabi hawezi kuajiriwa ndani ya Simba kuisaidia Yanga hata siku moja. Kwa Nabi anaweza akaenda Simba akaenda kufanya ili Yanga wajue kwamba alivyoondoka Yani aliondoka ni mtu ambaye karudi akiwa yuko bora, kwa anaweza akafanya kitu kikubwa sana kama Simba ataamua hayo.
Tunaiona Simba Sports Club ikienda kuathirika endapo Fadlu Davids ataondoka, kwa maana 100% ya sajili za msimu huu amesimamia yeye.
Athari itakuwa ni kubwa, na kila kocha anakuwa na falsafa zake, na mara nyingi hizo falsafa zinafanya kazi kwa kila anachokiona. Kuna ndoto ambayo au michoro anaichora kwamba huyu nikimchezesha na huyu atakriki kwa sababu huyu anakosa hiki, nikimleta huyu atafanya hiki kwa sababu hiki. Na Nabi kakaa Fadlu kakaa na wachezaji muda mrefu.
Yeah.
Kwa anajua nilikuwa nimepungukiwa na kitu gani, ninahitaji kitu gani. Sawa, kina Neo Maema hawa wameongezwa, amewaongeza akiwa na wafahamu. Anajua ataenda kuongeza kitu gani. Kina Diruki kawaongeza, anajua kwenye backline alikuwa anakosa kitu gani, anahitaji nini, anahitaji mtu aina gani. Ameongeza baadhi ya wachezaji wote, anajua nilikuwa napungukiwa na hiki, nikiongeza hiki, nilipofika kwenye ile fainali angekuwepo Maema, pengine ilihitajika mtu wa aina hii. Ingawaje sio garanti kwamba anaweza akafanya vyote vile, lakini anakuwa na picha yake. Anaweza akaja mtu mwingine, kocha mwingine akaja na michoro yake ambayo inaweza ikafeli pia. Alafu akabakia kusema wachezaji sijaona X factor. Yani ataanza kusema hivyo. Lakini wakati Fadlu tayari alishasema kwamba ni timu ambayo imeondoka kwenye kujitengeneza inaenda kutafuta makombe. Kwa hiyo Simba walikuwa na kitu cha kwenda kumdai Fadlu Davids.
Okay.
Kocha kija mpya, Simba watakuwa hawana kitu cha kumdai zaidi tabia za mpira tu kwamba bwana amefeli mfukuzeni, lakini huyu kulikuwa na kitu cha kumdai kwamba ulituahidi mwishoni, pengine ni kumpongeza au kumlaumu kwamba hatukufikia mafanikio. Kwa hiyo madhara yanaweza katokea kuwa makubwa zaidi kuondoka kwake, lakini inategemea anayefanya replacement ni nani, si ndio?
Okay.
Mfano najua kama nimemzungumzia Nasreddine Nabi, ni kocha ambaye anajua soka la Tanzania na jinsi ambavyo experience yake, ninaamini anawezekana akafanya kama alichokifanya katika mechi kama wakati alikuwa anaifundisha Yanga. Alivyoipokea Nabi, hakubadilisha kikosi kwanza, akaenda na wachezaji wale wa zamani, wengine wakaanza kuingia maingizo taratibu taratibu mpaka kuwapata sio kina Mayele, kuwapata kina nani, yani waliingia mpaka watu wakaona rhythm imekaa vizuri. Kwa hiyo madhara yapo, inategemeana pia na kocha, lakini kama kocha ambaye ataingia hatakuwa na umakini pia inaweza kawa bado Simba anajitafuta. Kwa hiyo madhara yanaweza katokea.
Baada ya yote, matokeo ya dabi tunayoweka pembeni, tunatazama kilichopo mbeleni. Hii leo majira ya saa 12 jioni, wananchi Young Africans, mchezo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wiliete Benguela. Wiliete Benguela kwanza ni mpinzani wa namna gani, na Romain Folz anapaswa kuingia kwa mtindo gani kuhakikisha anakwenda kuwa win?
Unajua hakuna kitu ambacho ni kigumu kwa makocha. Bahati nzuri na mimi nimepitia kidogo coaching kwa nielezo za kawaida. Kwa hiyo hata ukikaa na makocha jinsi wanavyokuambia, kuna lugha anasema kuna kipindi kocha anaenda kucheza mchezo gizani. Yaani unaenda kucheza na mtu ambaye humjui. Yaani hujui nani mwenye madhara, yaani nijilinde sehemu gani, nikikosea sehemu gani wanakuadhibu sehemu gani. Kwa hiyo Yanga wanaenda kucheza na Wiliete kutoka pale Angola.
Wiliete.
Angola sio nchi ambayo unaweza ukaidharau. Hasa kwenye upande wa soka kuna baadhi ya timu ambazo zimetoka pale Angola zimefanya mambo makubwa. Kwa hiyo Wiliete ambao wamekuwa mabingwa pale Angola. Yaani angalia mabingwa pale Angola, timu ngapi kubwa ambazo wamesukuma pembeni. Kwa maana yake wana watu ambao ndani yake wana potential, si ndio? Kuna wachezaji kutoka Brazil nasikia wako pale upande wa ushambuliaji, kwa maana yake wamewekeza.
Yeah.
Kwa Yanga kwenda kucheza gizani, inawezekana Wiliete wenyewe akawa wanafahamu kuna kina Pacome, siku kuna kina nani, kina nani, wanaweza kaambiwa hizo taarifa. Lakini kina Pacome au kocha wa Yanga anawajua wale. Hakuna timu ngumu kucheza nazo kuliko timu ambazo zijui.
Changamoto.
Changamoto. Kwa sababu unaingia kwa kujua wewe unaenda kupambana, lakini wale wanajua wanaenda kupambana na nani.
Okay, kwa hiyo kazi kubwa ipo kwa Yanga.
Kazi kubwa ipo kwa Yanga. Kwa hiyo unaweza ukashangaa makosa ya dakika za mwanzo, Yanga kakutana na goli tayari wakapagawa, tayari timu imeshinda shinda nyumbani. Kwa hiyo kila kitu kinaweza kutokea, lakini Yanga inaweza kutumia uzoefu wao. Wanasoma kwanza wachezaji. Unajua utofauti kati ya timu ndogo na timu kubwa ni uzoefu. Uzoefu wa timu kubwa unapocheza na timu ndogo inaweza kuwapa time timu ndogo wacheze na mpira wakati unaangalia madhara yao yako sehemu gani. Bado utakapogundua madhara yao yako wapi, ndio unatumia nafasi ya kuadhibu. Wale wadogo wanaweza kaamua Kukusoma wewe mkubwa, ndo wakati wewe wa kuwa surprise na kuwafunga pale, wanakuruhusu kwamba ngoja sisi tukae nyuma kwanza tuangalie madhara yao yako sehemu gani, kwa sababu huyu wanaweza kukukaba sana, ndo kutumia zile nafasi ambazo wanakupa magepu kuadhibu. Kwa hiyo mimi nakiona watu wanaweza kachukulia poa sana kwamba Yanga wanaweza kashinda, lakini surprise inaweza katokea wakati wote, unaweza kufanya makosa na mpira wa miguu au na mkubwa. Nakumbuka wachezaji wengi au katika timu kama Wiliete ni timu ambazo wachezaji wanatamani kuwa na kucheza kwenye timu kubwa, madaraja makubwa. Kwa hiyo madaraja makubwa, mchezaji inawezekana akapewa maelekezo na kocha, lakini yule mchezaji kutokana na ambition yake ya kutamani kufika sehemu akajituma, ukashangaa na akakuadhibu sehemu ambapo hata kutarajia. Kwa hiyo naamini Yanga wana kazi kubwa ya kwenda kufanya, na ili waweze kufanya kazi nzuri, wachezaji kila mmoja awe makini na timu, wasiweze kuiandamani kwamba pengine inaweza kawa ni timu ya kawaida.
Nimeona maandiko mengi kwenye mitandao ya kijamii na kuna baadhi ya watu ambao wameenda mbali zaidi wakisema Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars wanazipa asilimia kubwa ya kusonga hatua inayofuata, lakini Simba anaomaliza mwendo kwenye michezo hii miwili ya home and away dhidi ya Gaborone United.
Ingekuwa ni mtu ambaye kaongea hivi mmoja tu, ningesema nipe namba yake nimpigie simu. Hiyo simu ningemwambia ache dharau na asiwachukulie watu poa. Watu wanaichukulia poa Simba. Simba kufungwa na Yanga sio kwamba Simba mbovu. Yaani kuna ushae kumuona mlevi anapita kwenye kambi ya jeshi? Ushae kumuona mlevi anapita kambi ya jeshi?
Na.
Basi Simba kufungwa na Yanga mchukulie kama mlevi anapita kwenye kambi ya jeshi. Na anazoea anapita kila siku, amelewa tila lila.
Na hujui.
Hutamuona kama anapiga kelele mle ndani. Kwa Simba anapita kwenye maeneo ambayo ameyazoea. Anajua hapa nikipiga kelele hapa. Na anajua thamani ya kile anachokifanya. Tukizungumzia kiukweli kabisa, tukizungumzia Simba kwa hapa Tanzania, ndio timu ambayo kwenye mashindano ya kimataifa inatupa thamani kama ligi. Simba kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, hii haijaja bahati mbaya. Wao wametengeza chakula, ni kama kiporo ambacho sasa hivi Simba na kila. Kama sio Simba kutengeneza thamani ya timu nne kucheza ndani ya Tanzania, Simba wao walitengeneza thamani hiyo. Si unaelewa? Hawa Singida ambao ni wanne wanacheza mashindano. Simba wenyewe wanacheza mashindano. Hii thamani walitengeneza Simba wenyewe. Yaani timu ya nchi ambayo ina vilabu vinne, ujue kwamba ilitengeneza pointi nyingi za kuishawishi kwamba ziwe na timu nne. Na hii alifanya mwenyewe Simba kwenye pointi ambazo zilitengeneza Simba mwenyewe. Kwa hiyo Simba kwenye mashindano ya kimataifa asikwambie mtu. Yaani Simba hawezi kubadilika kuwa paka hata siku moja. Kwa hiyo Simba amini kabisa kwamba miongoni mwa timu ambazo zitakutupa thamani bado tena itaenda kutupa thamani ni Simba.
Sawa. Tukiwatazama Azam FC ambao na wao wako nchini Sudan dhidi ya Al Merrikh kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Azam ni timu ambayo imewekeza kweli kweli kwenye maeneo mbalimbali, wana kiwanja chao, wana vitu vingi ambavyo vinawafaidisha na kuwanufaisha Azam FC. Changamoto imekuwa ni kwenye swala la matokeo, haswa ubingwa. Takriban miaka 10 imepita hatujaona Azam kuwa mabingwa, lakini kwa msimu huu tumemwona Ibenge yupo pale kwenye benchi la ufundi. Ni wakati sahihi sasa wa kuidai Azam kwa kile ambacho viongozi wanawekeza ndani yake.
Yaani Azam ni sawa na mtu ambaye unaona anaumwa, sawa, ile ukienda hospitalini unaambiwa yaani ugonjwa wake hauonekani. Yaani unajikuta umempa kila dawa lakini ugonjwa hauonekani. Kila dawa mpaka unaanza kuhisi tumpeleke kwa nani tena? Sasa mtu ambaye anaweza katibu magonjwa ambayo madaktari hawayaoni ni yule mwenye uzoefu wa yale magonjwa, si ndio?
Ndio.
Kuna ugonjwa mwingine unaitwa psychology. Sawa? Mimi nishai kuumwa kipindi fulani na najisi naumwa kweli, lakini nikafika kwa daktari kwa sababu ana uzoefu akaambia wewe uumwi chochote.
Okay.
Akaniambia fatiki. Nilifanya kazi sana nikawa nimekosa muda wa kupumzika.
Okay.
Kwa hiyo yule daktari asingekuwa na uzoefu asingepata jibu. Kwa hiyo hata Azam mwenyewe, mtu ambaye ana jibu la kuisaidia Azam mpaka dakika hii ni Ibenge. Kwa sababu Ibenge ameshiriki kwenye mashindano hayo, kafika hatua ya makundi zaidi ya mara 5 katika vilabu tofauti. Umeelewa? Ibenge kama atakuwa na kumbukumbu sahihi kafika fainali kama mara 2 hivi. Ibenge huyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye CAF Confederation Cup kazunguka sana huko.
Kwa hiyo anaweza kuwaambia chochote wachezaji au wachezaji waweza kavuna chochote kutoka kwa Ibenge. Na mchezaji ambaye atacheza chini ya Ibenge atajiona kumbe naweza nikafanya kama anavyofanya wengine, kwa sababu alikuwa anamfuatilia. Kwa hiyo ninaamini dawa ya kufanya yote hayo Ibenge anaweza kawa na dawa. Lakini kwa kile ambacho tumekizoea kwa Azam FC, inawezekana tayari tu tukasema kwamba Azam ameshatolewa. Lakini kwa kuwepo kwa Ibenge kuna hapa imani hata wachezaji kwamba huenda tukafanya jambo kubwa sana.
Mapema. Okay. Tumalize na Singida Black Stars ambaye ingizo la Gamondi tumeona tayari kombe moja wamenyakua la CECAFA juzi juzi, na sasa hivi wako nchini Rwanda dhidi ya Rayon Sports katika mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho. Kuna haja ya kumjaji sana ama hata akitolewa hatua za awali tuendelee kumpa muda Gamondi kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi?
Nadhani sehemu ambapo ya kumdai sana Gamondi ni kuvuka hapa kwenye hizi hatua. Lakini tutamdai zaidi kwa sababu ya wachezaji ambao wako ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Black Stars imesajili quality player. Kinachowahukumu ni kwamba tu wanatoka kwa walima alizeti.
Singida.
Lakini wale wachezaji wale wangehamishwa wote. Bwana, hii ndo Yanga au hii ndo Simba. Tungewadai sawa sawa na tunavyowadai Yanga. Na tukamleta pia na kocha, huyu ndo kocha wa Yanga wa Simba. Tungewadai kama tunavyodai Yanga na Simba. Lakini kwa sababu kule wao wanalima alizeti na huku sisi tunailima lami, tunatofautisha kidogo na tutapunguza jinsi ya kuwalaumu. Uzoefu ni wa timu, lakini wachezaji wengi ambao wako mle ndani ni quality player kabisa. Ukimzungumzia Chama yuko kule, Aucho yuko kule, Elvis Rupia yuko kule, kina Morris Chuku wako kule, sijui kina nani yani quality yote ambayo iko kule ni watu ambao wanaweza kafanya maajabu makubwa kuingia kwenye hatua hata ya makundi.
Morris Chuku. Okay.
Nadhani wakifika kwenye hatua makundi watakuwa ni sehemu ya hatua kubwa sana, lakini bado wanaweza kafika hatua kubwa sana. Ni basi tu tuseme sijui nini kitokee, kwa sababu kwenda kucheza na Rayon sidhani kama wanawezekana ya Rayon wanawezekana quality zaidi ya Singida.
Ya Singida. Okay.
Umeelewa?
Tumalize Lugano. Ligi imeanza msimu wa 25-26. Katika mechi zote ambazo zimechezwa mpaka sasa tumeshuhudia ni goli moja moja moja. Hakuna timu ambayo imefunga magoli kuanzia mawili. Ni ligi ya aina gani ama ni msimu wa namna gani kwa timu ambazo tayari zimeshashuka dimbani?
Msimu ni mgumu sana. Kwanza mimi nimefurahi sana na ni declare interest yangu bwana. Mbeya City ndio timu yangu.
Wow, hongera.
Na nimeona ameibuka na ushindi mechi ya kwanza kabisa na naiombea kwenye top 4 pale hiyo awepo.
Awepo. Kama ninavyomwombea Coastal Union. Bwana mtazamaji wa Manara TV, huyu ni Lugano Israel, mchambuzi wa soka kutokea nchini Tanzania, tukizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa kwamba huenda kocha Fadlu Davids akatimka kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sambamba na hilo pia tumeangazia kuelekea michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa wawakilishi wetu wanne, Simba na Yanga ligi ya mabingwa, Azam na Singida Black Stars kwenye kombe la shirikisho, sambamba na ligi kuu soka Tanzania bara. Umu Mdoe nyuma ya kamera Chuda 99. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike.